That you can be so vicious to a man who helped you to be president. And the crime of this man? Telling you the truth. Don't evict people without compensation, Mr. President.
Iko Nini. So jana kuna vile Rigathi Gachagua, the former deputy president, alikuwa attacked akiwa hizo masai za Limuru. And hii story ya attack ya Gachagua ilikuwa pia ina come as a political lesson to ma like Ruto's friends ama Ruto's, yani Ruto's political friends. Because kuna kitu moja ilionibambaga sana na waseka kina Kimani Ichung'wah, ni wase wengine wanachukuaga like au na Ruto ni mabeste to death, but politics haiwakigi hivyo. Kuna vile time ingine mnaweza kosana. Cause kumbuka at some point Rigathi Gachagua alikuwa ule msee, alikuwa anti-protesters, alikuwa anti anything, alikuwa anasema vile ame set up traps pale State House kutrap Raila. Saizi Raila iko ndani ya gava in quotes na Rigathi Gachagua iko nje. So kama kucheck hiyo story ilienda hivi.
Former Deputy President Rigathi Gachagua was Thursday forced to flee for his dear life after chaos erupted at a funeral ceremony in Limuru, Kiambu County. This was after goons stormed the ceremony and disrupted the burial service for the late Erastus Nduati, an incident that left several people injured. The goons destroyed top-of-the-range vehicles used by Gachagua and his allies, with tents and chairs also destroyed. As KTN's senior political affairs reporter Daniel Kariuki reports, the former DP managed to escape unscathed.
Tumecheki the former DP managed to escape as unscathed. Try kukumbuka like earlier this year, if you've been told that by November the deputy president atakuwa bila security, atakuwa ana escape attacks, because kama hukuona it was a very ugly attack, like nini viti zilikuwa zina fly na vitu kaa hizo, ungefikiria ni a former deputy president.
We ndũkamake.
Former Limuru Member of Parliament Peter Mwathi was the
Hapo wedo kama Keni, wewe usishtuke, usishtuke buda, lakini wacha tuone kama alishtuka.
speaker on stage at the burial of Erastus Nduati, a youth from Limuru, Kiambu County, at the ceremony attended by former Deputy President Rigathi Gachagua when hell broke loose. Mwathi had accused the state of harassing Gachagua to the point of withdrawing his entire security. The burial ceremony came to a standstill, everyone fleeing for their life, including Gachagua and his allies.
So nacheki vile hapo vile viti zilikuwa zina fly, unacheki hizi mandai kali kali juu zimepasuka mawindo, na huyu alikuwa ni msee like alikuwa just a heartbeat away from the presidency, because don't forget a deputy president is someone who is always a heartbeat away from the presidency. So msee kama anaitwa nani, Kithure Kindiki saa hizi unajua iko a heartbeat away, as in heart moja ikistop na heart yake iendelee kubeat, iende anakuwa president. But such things end up happening, maviti ziko kila pahali, alafu of course Gachagua ikabidi abaki amejitoa. Unachekijua kuna like hizi ni maprado na mavitu kama hizo, and baadaye kuna nini, kuna wase walikuwa interviewed na wase walikuwa wanasema kuwa according to how the target to history yote ilikuwa ni Gachagua. Kuna msee fulani alikuwa interviewed, alikuwa anabonga na Kisapere, but hoja na try kuona like whatever I can be able to translate, I translate, ama iko na nini, maybe iko na zinaitwa nini subtitles, wacha tusikize.
Ona mundu ugwitwo Gachagua nĩ Ngai wa mũhonokia, tondũ cuma yacomorwo kuma hema-inĩ, yacomorwo ũguo hema-inĩ, oka akigeria kũigĩrĩrwo cuma ĩmwe ya mũgongo, bodyguard wake nĩwe waigĩrĩrwo cuma ĩyo ya hema, cuma ya hema
So kuna huyu msee anasema kuna vile chuma ilitolewa kwa tent, na hii chuma ilikuwa ina target kichwa ya Gachagua, lakini the bodyguard ndiye akabaki amechukua hiyo chuma, na akasema kuwa according to yeye the only person who saved Gachagua was our Lord Jesus Christ.
hema ng'ima ya hema ũguo aigĩrĩrwo mũgongo, na nĩ Gachagua ĩgũtagetetwo. Gachagua agwa, ategwo, akoma thĩ wa ngari yake, ahonokio tu nĩ Ngai, no tugire tu nĩ Ngai.
Nasikia ahonokie tu ni Ngai, yaani kitu ilimuokoa ni Yesu peke yake. Kuna vile anasema mpaka huyu msee ni kama alibaki amedunda. And during your chaos, don't forget this guy was very powerful a few months back, eh?
Niĩ mahiga marĩa ũkũiguaga nginya ũkũrigagwo andũ aya kaĩ maimire kũ, tondũ mwĩna mũndũ haha na ndũreciria, mwĩna mũndũ haha no ndũreciria kana onake egenge-inĩ ĩno, ũraigua mahiga igũrũ, mahiga igũrũ, mahiga igũrũ, ngari ciothe ciahũrangwo, ngari ciahũrangwo, andũ ma
Unasikia mawe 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 ndio achikia na move move.
Magari zinagongwa, magari zinagongwa, magari zinagongwa.
Tihangio gũkũ, no nĩ tũkuga thakame ĩyo yaitĩka, andũ acio no makarĩha ũrĩa
Wale watu wamemwaga damu siku moja watalipisha, yani siku moja watalipa.
meka, andũ acio no makarĩha. Na mũno kwĩ mũhecimiwa Kĩrago ũcio, tondũ nĩwe ũrũgamĩrĩire gũkũ, tondũ ũcio nĩwe kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩkĩĩ gĩtũmi aregire gũikara hema-inĩ ĩrĩa.
So sasa wana suspect like the sitting MP, mpaka wanasema why was he sitting on a different tent? I hope hapo nimebaki nimetranslate the right way. But yes, so hiyo ndio kitu ilihappen ya Gachagua. And ile lesson ya Gachagua I feel like ni very important. Vile nasema like politics hainaga permanent friends, haina permanent enemies. And for a very long time kuna watu wasumigi like they are friends with these guys. As I keep saying, say kama Kimani Ichung'wah saa hizi ana feel ni kaa like as long as he follows the president he's safe and the president will never feel some type of way about him. But the reality is, if the president at some point wakes up and realizes that he's lost the mountain fully, which is just a matter of time before aache kujidilute that he still has the mountain, at that point he'll have to turn to the lake, and the lake pia itakuja na demands zake, alafu ataenda hapo ameruka hiyo side yake. So hii story pia it's also another lesson to wase wanatry kuwa president na vitu kama hizo. Umesikia mara mob hapa nikisema kuna wase na feel kama hawako ready for the presidency. And when I say that, I always say kuna sana sana najicontradict. Au semaga if you always speak the truth, you have to contradict yourself, because the truth haikuagi a straight line. Kuna gray areas within the truth. So the truth is, I don't feel like Morara na Omtatah wako ready for presidency. Why? Because they can't handle this. Goons. If goons are sent to their rally, they won't be able to handle it. For you to have your own goons in a need like a certain political base, blah, blah, blah. But how do I contradict myself? If they are actually able to survive this whole process and they end up on the ballot, I'll vote for them. Najua hiyo nitawavotia, but au kusema wanaweza run for presidency, I think sometimes so underestimate that seat and what it takes to win it. Huyu msee anaitwa Ruto alicampaign for 10 years. Basically that's why walikosana na Uhuru. Walicampaign for 10 years, and apart from campaign for 10 years, unakumbuka Uhuru akisema ati alikuwa anaangalia hivi ana notice taa imetolewa, anaangalia hivi ana notice, inamaanisha do ilikuwa inaibiwa for you kuweza kudo hizo campaign zote, 'cause kuna leo itabidi maybe kuwe Lodwar, alafu after uko Nakuru, that means lazima haya helicopter na vitu kama hizo. So kuna hiyo reality. But even before we talk about the money, let's look at the risk. There's always the risk of goons, and this is something that everyone has to learn. And now if you feel like you're a fanatic, when you're fanatic wa Omtatah for example, what you need to do is be ready to protect him. Enda kwa hizi vitu, vita ikianza, we mwenyewe ndio unamfunika. If you're not ready to do that, then don't turn around and say ati ya nini nini, mtu anakudiscourage. No one is discouraging you from something. I think kitu matime sisi kama Kenya huwaga nao ni when someone gives you reality, unachukua ni kama anakuattack ama sijui anakudiscourage. Why is anyone discouraging you? No one should have the power to discourage you from doing what you want to do. If someone has the power to discourage you from doing what you want to do, it means that deep down you do not want to do it. If you want to do something, inakuanga ni fuck the naysayers. Do whatever you want to do. And what I'm telling you is, in 2027, expect more of this. The government always has the monopoly of violence. Kuna watu wengi sana hapa Kenya wamesupport the government for so long that when the government was unleashing the violence on the opposition and convincing you that the opposition has the monopoly of violence, ulikuwa unajidanganya. This is the reality. Msee kama Raila, hakuna violence anajua. Hiyo story sijui Lord of violence, that's not him, that's the government. The government has the monopoly of violence. And right now, the government is under William Samoei Ruto. And he's going to remember the same things that Uhuru alifanyaga Kisumu. Siku za kina Baby Pendo, Uhuru na Matiang'i, is the same thing Ruto will do. If he needs to do that in Central, he'll do that. The government has the monopoly of violence. And then hiyo time kile utasikia wasee wana support gava watasema wasee wa Nyeri ni violent, and then utabaki umebelieve. So the minute una understand kuwa gava ndio iko na monopoly of violence, lazima ujue kuwa gava itadu anything within its powers to maintain power, because power inakuwaga tamu sana. So hizi vitu zimehappen ya Gachagua. Gachagua, it's going to be a very rough time for Gachagua. Kwa sasa wanajua umse saizi, because politics is emotional.
So people right now are gravitating towards Gachagua. They're like, niaje huyu msee alikuwa betrayed na hii gava. Ah, fuck hii government. We don't love it. So let's afu kina nani wako like, huyu msee akiendelea hivi for 2 years ama 3 years, we'll have zero votes in Central Province. So what do we do? We make sure that we disrupt these things. We make it so bad that people are afraid to go to his rallies. The same thing that happened. The government made it so hard that we can't go back to the streets. Siku hizi umechekigi tukitwa kwa streets wasa wako like, tunatokea occupy, alafu no one shows up. Why? The government has the monopoly of violence. Get that through your head and then know that anyone who's running for the presidency has to have a certain level of fanatics that are ready to risk it all for him. If you don't have that, kama wetu kazi yako tu ni kutype hivi na kusema nini, votes zile ziko Twitter are not enough. Votes ziko nini naitwa nini, TikTok are not enough. They are enough to swing the vote to one side, but they are not enough to win an election. That means that and other people on the ground have to be convinced. And for these people to convince, someone has to be out there on hostile ground. Lazima msee akuwe ready kwenda kucampaign Kericho, kwenda kucampaign next to Sugoi. And that takes some form of political muscle that I don't know if ase wapya wako nayo. Am I discouraging them? No. Is that the old way of politics? Oh, mwafu ni mzee, that's why unafikiria hivyo. Mi sifikiri hivyo. Nafikiria hivyo because I'm an adult. And as an adult, I've seen what Kibaki did to stay in power. I saw what Uhuru did to stay in power. And I know what Ruto will do to stay in power. Power inakuwaga mwah. The only difference between akina Kibaki na Uhuru ni they did not think about extending their terms. This guy right now, him is enjoying this government so much that he wants to extend his term. But yes, so expecting hizi vitu zimehappen ya Gachagua, this is just a nini, hii ni kionjo tu. Huyu msanii ndakukubali. First of all, budget ya kulipia magari lazima baki ame increase. Alafu on top of that lazima ajue like everywhere he goes kutakuwa na chaos. So now maybe it's time to kusit back kidogo, but if he sits back he can also end up losing the people. So he needs to be out there. So the question is, are you a Gachagua fanatic? Are you ready to like kugongwa na mahiga juu yake? And if you're not, are you a Omtatah fanatic? Are you ready to kugongwa na mawe juu ya Omtatah? Are you a Morara fanatic? Are you ready kugongwa na mawe? If you're not, buda jo. He, usiseme ati oh, mwafu nakaa kwa kitu unaongea. Mi najua mi si fanatic ya mtu yoyote. Will I vote? I'll vote for anyone but not Ruto. But will I go out there and take a stone for anyone? Nah. Iko nini.
You have caused me enough pain for the last 1 year. Please leave me alone.